Cha zile ziara za viongozi wakuu, unakuta kwamba kuna taarifa nyingi kwa upande wa Pemba. Tutakapofika katika wizara hiyo tutakuja kuzungumza, lakini na hili nalo ofisi hii liangalie kwamba wananchi wamekuwa wamekosa taarifa za mara kwa mara juu ya mafanikio ambayo yanapatikana ama shughuli zinazofanywa na serikali yao. Kwa hiyo Mheshimiwa, hili nalo tuliangalie. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nizungumze katika suala zima la ahadi za viongozi. Ofisi hii Mheshimiwa, ni kwamba Rais anakuwa anaweka ahadi nyingi ama viongozi wanaweka ahadi nyingi, lakini kwa mpaka sasa hivi uratibu wa katika shughuli hizi bado ukiangalia ni kwamba kila mtu anakumbuka mwakilishi mwenyewe, ama pengine watu wengine wanakuja kukumbusha katika baraza kwamba kuna ahadi fulani imewekwa katika jimbo langu au katika eneo fulani. Mheshimiwa, kwa wakati wa sasa ningemuomba Mheshimiwa Waziri aanzishe programu maalum ama kuwe na machapisho maalum yatakayochapishwa kwa kila eneo, ili kusudi kwamba tunapohitaji kujua ahadi za viongozi zilipowekwa, kwa mfano Mheshimiwa Rais ahadi ambapo zimewekwa na sisi wawakilishi zaweza kutusaidia, basi iwe ni rahisi kuweza amba kuangalia kuna programu ipi ama kuna machapisho yapi tuweze kuyaona kwamba eneo fulani Mheshimiwa Rais ameweka ahadi hii, ili na sisi iwe ni rahisi tunapotekeleza majukumu yetu hapa barazani, basi tuweza kumkumbusha Mheshimiwa Waziri kwamba kutokana na machapisho mbalimbali yaliyokuwepo kwa ahadi zile ambazo ili kurahisisha ufanisi wa hilo. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono 100% hotuba ya Mheshimiwa Waziri kama ambavyo Mheshimiwa ameeleza.
Asante Mheshimiwa Shamata kwa mchango wako.